Baada ya mchezo kumalizika, wananchi wamejitokeza, wapenda soka wamejitokeza. Shabiki wa timu gani? Kwa sababu sikuoni na jezi.
Wewe hujawahi kuniona uwanjani. Mimi Yanga Afrika. Wewe vipi babu?
Yanga lialia bwana, moja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza leo kuja kukiwasha hapa mitaa ya Twiga na Jangwani kunako makao makuu ya klabu ya Young Africans. Sasa watueleze ni kwa namna gani ambavyo leo hii ushindi umeacha alama gani kwa wanayanga, wanasoka wa Tanzania?
Kwanza mechi ilikuwa ni ngumu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kutumia. Tumetengeneza nafasi kama 6 8 hivi nimehesabu za haraka haraka, tumepata goli 2. Tunashukuru Mungu, tunaangalia fainali ambayo inakuja.
Na fainali unaiona kwa Yanga hii, chochote kitu kinapatikana?
Kila kitu ni malengo.
Ndio.
Na kwanza inabidi mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Mungu akitujalia Yanga Afrika, naona msimu huu kuna kombe hili linanukia mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kitu kilichotupata mpaka dakika hii tuna milioni 20 za mama.
Za mama, yes.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Tunaangalia mechi ya fainali. Fainali ni tarehe 28 na tarehe 3. Kwa hiyo tutaangalia tuanzie na hisi tunaanzia away, alafu tunakuja kumaliza kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaomba tunaanzia humu.
Mnaanzia nyumbani. Mnaanzia nyumbani.
Kwa nini?
Inshallah.
Mnaanzia nyumbani, ndio taratibu zilivyo.
Tulia mwache tuanzie nyumbani, tuanzie humu.
Ndio.
Lakini kuna malengo yetu sisi tuliyopanga tuende kufika fainali. Tunashukuru tumeingia fainali na tunashukuru Mungu wachezaji wamepambana, tumeingia fainali, tunaangalia mechi ijayo ambayo inayokuja.
Na binafsi unavyoiona Yanga yako hii hapa kwa msimu huu, una deni?
Deni sisi hatuna, kama sisi mashabiki na viongozi hawana deni. Ligi tumechukua, ngao tumechukua, bado FA na bado kombe la CAF. Kwa hiyo na mapambano bado yanaendelea. Kama hivyo umemsikia mkurugenzi wetu wa mashindano akasema Ijumaa watu wanarudi wanaenda Singida. Kwa hiyo tunaenda Singida, tunaenda kufanya juu chini tuingie fainali ili tuwe tuna fainali mbili.
Imani yako kwa uongozi hivi sasa unaweza ukaitafsiri kwa asilimia ngapi?
Imani ni kubwa wote, kwa wanaanga wote imani ni kubwa. Mpira siku zote lazima uweke pesa. Kiweka pesa kwenye mpira ndio utaona matunda kama haya. Kwa hiyo na imani tajiri wetu Garibu kaweka pesa, tumeona matunda kama haya. Sisi tuna wachezaji wa ujanja ujanja, wachezaji wewe uliowaona, wachezaji wa kweli.
Hakuna hapa.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeingia fainali, tunaangalia mechi ambazo zinazokuja mbele. Na kuna kitu alikisema Haji Sunday Manara kwa kompyuta, alisema kama timu ya kwanza itakaoleta kombe Tanzania ni Yanga Afrika. Kwa hiyo mpaka dakika hii naona Yanga Afrika msemo wa Haji unaanza kuthibitika kama Yanga ndio kwa mtu wa kwanza kuleta kombe Tanzania.
Masiara, nataka tuzungumze na mwananchi hapa hapa. Mwananchi, na wewe naomba utueleze kwa namna ambavyo tunamnukuu Bwana Haji Sunday Manara.
Yes. Yeah.
Anasema kama anaota hivi, anaota siku kombe la Afrika linakuja na klabu ya kwanza kulileta kombe la Afrika basi itakuwa Young Africans. Binafsi unaliona hilo likitokea?
Yeah.
Tayari mna uhakika wa kuvaa medali tayari, lakini kuona kombe la Afrika likitua uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, unaona hilo?
Kwanza cha kwanza bro, kitu kimoja.
Ndio.
Yaani namwambia bwana Bugatti, yani amka bro, sio ndoto tena. It's not a dream.
Amke.
Amke tu.
Yani amke brother Haji, amka brother, sio tena ndoto.
Huo usingizi aliolala.
Yani bro, sio tena, yani hili, yani ni kweli, tunaishi kwenye ukweli Young Africa.
Sio ndoto tena.
Mwanzo maneno yake mliyapokeaje mwanzoni kabisa?
Of course Haji ni mtu wa mpira. Sawa eh? Haji ni mtu wa mpira, sawa, mtu ambaye wa mpira, anajua mpira, sawa, ameishi katika mpira, so lazima pia tunamwamini, sawa. Na ambacho amesema mjomba Bugatti kwamba ambacho sasa hivi ndio kinatimia, sawa eh? Tulivyotolewa na Al Hilal, nilimwona juzi aliojiwa na Sam Online TV kwamba yani anaiona nusu finali, lakini this time bro tuko finali na quality ya Yanga, quality ya Young African inaamua, sawa eh?
Huna deni,
Nisikilize bro, walisema sana kwamba sijui Marumo sijui anapiga pasi, sawa, lakini Young African inacheza kimkakati, sawa bro eh? Young African inacheza kimkakati, sawa eh? Kutoka hatua za group stage, sawa eh? Hatua za group stage bro, wengi hawajui. CAF walitoa takwimu zao, sawa eh? Timu ambazo mbili ambazo zinacheza mpira overall ni timu hizo mbili, Mamelodi Sundowns na Young African.
Hakuna ubishi kwenye hilo.
Hakuna ubishi.
No doubt brother. Mamelodi Sundowns na Young Africa. Bro, leo timu ya ngapi bro? Tunashinda ugenini. Mechi ya ngapi wewe wana Yanga?
Karibu mechi ya 6.
Masiara, wananchi mnaenda
Mtu kapigwa mbili leo jamaa wangu ile pale ile. Anaomba po yeye babu.
Anasikilia yeye bomba. Anasikilia yeye bomba je mwanangu yani. Lakawe Mbagala. Kashindwa je mwanangu dogo.
Anagusia milioni 20 za mama.
Kuna Kuna milioni 20 Msigwa, tangulia airport.
Boblo, no doubt. Tunachukua kaka ya mama.
Tangulia airport. Kuna milioni 20 za mama. Tangulia airport.
Imeamua quality.
Bwana, wananchi wana mengi ya kuzungumza, lakini tuishie kwenye hapa kwamba quality inaamua. Msigwa tangulia airport.
Quality.
Jengine la kuongezea, wamesema sana timu ambazo tunazocheza nazo ni mbovu. Watutafutie timu nzuri tucheze nayo nyingine. Na hii nayo waseme wao, watuchagulie timu nyingine nzuri yoyote kama Piramidi, kama Mazembe, kama nani, au hata mwenyewe pia haje.
watu waambie ipi,